Kukiongea kuhusu idara yangu ya kilimo na hususan awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kwamba ametuwezesha kweli. Mheshimiwa Rais kupitia wizara yetu ya kilimo niseme au nikiri kwamba ni wizara ambayo ilikuwa imesahaulika. Lakini kwa sasa wizara hii imekuwa na heshima kwa sababu tumetambuliwa na tumetambulika kwa kuwezeshwa vitendea kazi. Hususan tumewezeshwa vishikwambi ambavyo vinatusaidia kufanya kazi zetu kimifumo. Najua sasa hivi teknolojia imekuwa, tunaingia kwenye mifumo na watu wote wakulima wote tunaofanya nao kazi lazima tuingie kwenye mfumo ili nini, na taarifa zetu za kazi tunaingia kwenye mfumo, tunazichakata na kuzituma sehemu husika. Hiyo ni kwa upande wa kishikwambi, ambacho kwa upande wa huko nyuma tulikuwa tunafanya kazi zaidi kwa kuandika kwa mkono, kiasi kwamba hizo taarifa zilikuwa kufika kwenye ofisi mbalimbali za serikali zilikuwa zinachelewa, lakini sasa hivi ni hapo kwa hapo taarifa zinafika na zinapokelewa na tunajulishwa kwamba mambo yanaenda vizuri. Vile vile kwenye upande wa usafiri sisi tulikuwa tumekuwa na wakati mgumu sana kwa awamu zilizopita. Tulikuwa tunalaumiwa hatuwafikii wakulima, lakini wakulima wetu kwa sasa hivi nakuta mashamba yako mbali. Mkulima analima kilomita 4-5, lakini kwa uwezeshaji ambao tumewezeshwa sasa hivi wa usafiri wa pikipiki tumeweza kuwafikia wakulima wengi na kwa muda mfupi.
Majina naitwa Dorisi Modesti Lunyungu, ni afisa kilimo kata ya Melela, wilaya ya Mvomero. Mimi nianze na kusema kwamba ni nani kama mama. Mama katika sekta ya kilimo amefanya mambo mengi sana. Amegundua kwamba sekta ya kilimo, alivyoingia katika uongozi wake wa awamu ya sita, amegundua kwamba kilimo ni uti wa mgongo, ambapo kilimo kinachukua jamii, watu wengi zaidi, jamii kubwa zaidi inakuwa kama imepata ajira kwa upande wa sekta ya kilimo. Mama aliliona hilo. Mama amefanya mambo mengi sana kwa idara ya kilimo. Mama Samia alichokifanya kikubwa zaidi, cha kwanza alichoanza nacho, akaona kwamba ili utekelezaji ufanyike vizuri lazima atupe vitendea kazi. Mama ametupa vitendea kazi, ametupa pikipiki, ametupa vishikwambi kwa ajili ya kuingizia taarifa na pikipiki kwa ajili ya kumfikia mkulima haraka haraka na kuwafikia wakulima wengi zaidi kwa muda mfupi.